Lakini kama ambavyo nilikuwa nikisema mara nyingi, Tanzania hatuwezi kuishi peke yetu peke yetu, lazima tuishi na wenzetu. Tanzania leo inahitajika sana ulimwenguni, leo na kesho, kuliko ilivyokuwa miaka ya nyuma. Lakini nasi tunauhitaji ulimwengu sana kuliko tulivyokuwa tuki uhitaji huko nyuma. Hivyo basi, jukumu lenu mabalozi ni kuhakikisha nchi yetu inashirikiana na mataifa na taasisi za kimataifa, hata wale tunaotofautiana kimtazamo kwenye baadhi ya maswali, bado tunatakiwa kuwa nao karibu na kujenga urafiki zaidi na mataifa ya aina hiyo. Lakini jukumu lenu la pili ni kuhakikisha mnalinda maslahi ya nchi yetu kule mtakako kuwepo. Kama mnavyofahamu, dunia inaendeshwa kwa ushindani miongoni mwa mataifa. Kutokana na ushindani huo, wakati mwingine kumekuwa na hujuma mbalimbali zenye lengo la kuathiri hali ya usalama na shughuli za kiuchumi katika nchi. Hivyo basi, ni jukumu lenu mabalozi kuhakikisha mnalinda taswira ya nchi yetu kwenye anga za kimataifa kwa kuisemea nchi yetu vizuri, na pale penye upotoshaji ni jukumu lenu kunyoosha taarifa na kutoa ufafanuzi wa kutosha kuhusu maamuzi mbalimbali tunayoyachukua. Hampaswi kuwa kimya. Nitashangaa balozi unaulizwa taarifa za nyumbani katika nchi ulio au pahali ulipo, unasema sijapata taarifa kutoka capital, kwa hiyo sijui kinachoendelea. Huo sio balozi. Balozi ni saa zote awe na taarifa za kwao kwenye fingertips. Mengine mtasemeshana ndani, nadhani kabla hamkuondoka, waziri na watu wengine watakuja kuambia kabla hamkuondoka. Lakini tumesema kwamba dunia leo ni ya ushindani, na kuna moja kazi ya mabalozi kuhakikisha usalama wa nchi yake. Dunia yetu leo inakumbwa na janga la COVID-19 au Uviko 19. Hili ni janga la kiafya, lakini linaathiri uchumi. Kwa niwaombe sana, asubuhi ya leo kama alivyosema waziri, tulikuwa na si mkurugenzi cheo gani wa CDC Africa ambaye tulikuwa tunazungumza naye, na akawa ananiambia ndani ya Umoja wa Afrika kuna mambo mengi yanafanyika yanayohusu misaada ya COVID kwa nchi za Kiafrika, lakini sikupata kusikia kutoka kwenu wale wanaohead madeski ya Afrika, AU na mengineyo, kwamba huku kuna aina hii ya msaada, huku kuna aina hii ya msaada, tukipita hapa tutapata msaada wa hapa. Sijapata kuona. Kwa hiyo niwaombe sana kule mnakopelekwa, kama kuna njia za kupata aina yoyote ya kupambana na hili janga, mwende mkajifunze na mjifunze kutafuta kwa ajili ya nyumbani. Jukumu la tatu ni kutafuta fursa za kiuchumi kwa nchi yetu. Hapa sasa ndio inakuja diplomasia ya kiuchumi. Na wote mnajua kwamba kuendesha ofisi za kibalozi na kuhudumia diplomasia ni gharama kubwa, lakini tunafanya kwa sababu tuna matumaini ya kwanza kuuza nchi yetu vizuri ulimwenguni, lakini pili kushirikiana na wengine katika kujenga uchumi wetu. Na hapa nataka nisisitize wizara na balozi zetu zote kuhakikisha mnatangaza vivutio vilivyopo nchini vya uwekezaji, vya kiutalii, vivutio vya aina yote. Lakini pia mzitangaze fursa za uwekezaji zilizopo pia nchini. Wote mnaelewa kwamba sasa tunabadilisha sera yetu ya uwekezaji. Kuna sheria ambazo tunazibadilisha. Kuna mazingira ya biashara na ya uwekezaji ambayo tunayabadilisha ili kuyafanya yawe rafiki zaidi na wawekezaji kutoka nje. Kwa wote wale mnaokwenda vituoni mnatakiwa kuyajua haya, na mkifika huko hayo ndio ya kuzungumza na watu huko ili kuwavuta wengi waweze kuja, tuje tushirikiane katika kujenga uchumi wetu. Lakini swala jingine ni kutafuta masoko ya bidhaa tulizonazo nchini.
Mkiondoka mtapata taarifa zote, bidhaa gani Tanzania inazalisha kwa kiwango gani, masoko ni yapi, yapi hayana masoko. Lakini soko kubwa kubwa sana liko ndani ya Afrika. Tumezoea kuuza Japani, Ulaya, Marekani, China, sijui wapi, lakini ndani ya Afrika kuna soko kubwa tu. Kwa mfano DRC moja, tupeleke yote tunayozalisha hapa Tanzania, bado hayajatosha DRC kwa ukubwa wa lile nchi lilivyo. Kwa hiyo kazi yenu pia ni kutafuta masoko na kupendekeza njia nzuri ambazo tunaweza tukafanya biashara na hizo nchi ambazo mnakwenda. Ukiacha masoko, kuna utafutaji wa fursa za masomo kwa wale ambao mnakwenda nchi ambazo kihistoria wamekuwa wakisaidia kutoa fursa za masomo kwa Tanzania. Tunasoma ripoti mbalimbali, taarifa mbalimbali zinazosema kwamba umoja huu umetoa nafasi kadhaa za masomo kwa Tanzania. Zilizotumika ni hizi tu, nyingine zimekwenda ovyo. Commonwealth kwa mfano, tumekwenda kule kwenye mkutano, tunaambiwa sisi kila mwaka tunatoa nafasi 26 kwa Tanzania. Sasa unarudi huku unauliza, hivi ni nani wanakwenda nafasi za Commonwealth? Kidogo sana. Nyingine zinakwenda. Na nchi zingine na nchi zingine utakuta mambo hayo yapo. Naomba kama mnakokwenda zipo, basi mhakikishe zinafika nyumbani na zinatumika ipasavyo. Tuna kazi kubwa, na kama mnavyojua mpango wetu wa tatu wa miaka 5 tumeweka suala la human development, ambapo elimu ni sehemu moja ya hiyo. Kwa hiyo tuombe sana tutanue wigo wa kwenda kufundisha watu wetu katika maeneo mbalimbali ili warudi watumikie nchi. Jukumu lenu la nne kama mabalozi, mnatakiwa kuhakikisha mnalinda na kutetea maslahi ya Watanzania waishio nje, diaspora kwa jina maarufu, walioko nje, kwa sababu wapo nje, wanaishi nje, lakini mioyo iko ndani, iko nyumbani, na wanataka sana watambulike, lakini wachangie nyumbani. Kwa hiyo balozi, ukiwa karibu na hawa utakuwa unawapa moyo zaidi, kwa sababu kule waliko hawatambuliki kama wa taifa lile. Huku nyumbani tukiwapa mgongo, tunawaacha katikati, wanakuwa watu wasio taifa. Sasa mtu asio taifa duniani, na hata kama analo kwa sababu mimi ni Mtanzania, lakini hana connection na Tanzania, inakuwa kidogo haikukaa vizuri. Na tunaambiwa na Benki ya Dunia kwamba tuna kiasi cha Watanzania kama milioni 1 hivi wako nje. Na Watanzania hawa katika mwaka 2018 walichangia nyumbani dola za Marekani bilioni 48 kwa njia zozote zile, remittances walioleta za nini za nini za nini, zikipita tu zinarekodiwa zimefika bilioni 48, ambapo nchi zilizoongoza wakati, ngoja niweke rekodi zangu sawa, Watanzania ni milioni 400 na milioni 70 dola za Marekani ndizo zilizoletwa nchini na Watanzania, lakini ulimwenguni ndio hayo mabilioni niliyoyasema, bilioni 48. Na nchi zilizoongoza kwenye hilo ni Komoro, Wangazija wako kote huko Faransa, wapi wapi wapi, wanachuma wanapeleka nyumbani. Lakini Gambia, Lesotho, Cabo de Verde, Liberia, Zimbabwe, Senegal, Togo, Ghana na Nigeria. Tanzania bado hatujaingia kwenye listi ya tunaofaidi na diaspora yetu. Na tunajua Tanzania kuna diaspora wa miaka mingi wako nje. Kwa hiyo ile department iliyoko hapa iwa coordinate vizuri mabalozi wetu ili waweze kuwashika Watanzania wanaokaa nje na waweze kutuchangia. Juzi nimekwenda Burundi, nikakutana na Watanzania wanaoishi kule kwa hali ya unyonge walionayo, lakini kumbe wakisikia mafuriko wanachanga wanaleta. Wakisikia sijui Kariakoo imeungua juzi, wanasema Kariakoo imeungua, wamesikitika kweli, mama tuambie tuchangie nini kuirudisha tena Kariakoo. So wako kule, lakini mioyo yao iko nyumbani na wako tayari kuchangia Nyumbani. Kwa hili ni kundi muhimu ambalo mabalozi mnatakiwa kwenda kufanya nalo kazi vizuri. Mambo mengine muhimu ambayo napenda kuhimiza wizara ni kuhakikisha kwamba mnalinda rasilimali zetu kule nje mnakokwenda. Nchi yetu ina majengo, viwanja, magari na vifaa kadhaa huko nje. Na viwanja tumekuwa tukivishikilia, waziri, kwa miaka mingi, na sifa kubwa tuna viwanja kadhaa, lakini havijengwi wala havifanywi nini. Maeneo mengine tumenyang'anywa viwanja. Kwa mabalozi nadhani nendeni mhakikishe viwanja vile mnavishikilia vizuri, majengo yaliyopo yanawekwa kama vitega uchumi, kisaidiana na wizara. Waziri amesema hamna deni nami, nimetoa mambo yote yanayotakiwa, na mkiniletea concept au proposal ya ujenzi katika maeneo mbalimbali, na lenyewe pia tutalifanyia kazi, tuone jinsi tutakavyoweza kuendeleza viwanja vyetu ili tuwe na vitega uchumi kule nje pia. Jambo jingine ambalo nalisisitiza tu, waziri umelisema vizuri, ni kuhusu sera yetu ya mambo ya nje. Nisisitize tu kwamba ifanywe basi kwa haraka ili tujue sasa tunaposema tuna sera ya mambo ya nje tunasimamaje kama Tanzania, maeneo yetu ni yapi, na ulimwengu tuelewe hivyo. Sera tulionayo ni ya miaka mingi, miaka 20. Mambo mengi yameshabadilika ulimwenguni, nasi hatuna budi kubadilika pia. Kubadilika kwa mema, sio tu kubadilika lazima tubadilike. Kwa hiyo niwahimize kuharakisha mchakato huo wa sera ili tuendane na mazingira ya sasa ya kidunia. Lakini pia ningependa kusisitiza mambo mengine mawili. Moja ni kufanya mapitio ambayo tujitahidi katika kufanya mapitio hayo ya sera, tujitahidi kukaa kwenye misingi yetu. Misingi yetu ya Tanzania. Toka wakati huo tulikuwa tuna misingi ya non-alignment. Je, tumeachana nayo, tunakwenda nayo? Kwa baadhi ya siasa za nchi huko ulimwenguni bado tunakwenda na non-alignment. Kwa mambo kama hayo ni ya kwenda nayo. Sisemi ujamaa na kujitegemea, mnaweza mkautafsiri kwa hali ya sasa, lakini mkauweka. Lakini yale ya nje kama non-alignment na mengine tuyaangalie vizuri. Lakini la pili, diplomasia ya uchumi. Diplomasia ya uchumi ambayo sekta ambazo tunatakiwa kuziangaza ni utalii, biashara, uwekezaji, uchumi wa kidigitali, uchumi wa buluu. Ni katika mambo ambayo tunatakiwa kuyawekea mkazo kwenye sera yetu. Lakini tunapozungumza diplomasia ya uchumi pia tujumuishe mambo mengine kadhaa. Kwa mfano, tunaposema utalii una mambo mengi. Kuna mikutano naweza ikaingia pia kwenye sera yetu hiyo, utalii wa mikutano, lakini michezo, utamaduni wetu, kuandaa matamasha na kuita watu waje kuangalia utamaduni wetu. Lakini karibuni hivi Wizara ya Afya nimeona wamekuja na sera ya utalii wa afya, ambapo wanajitahidi kuweka vituo vya umahiri, centers of excellences, ili watu waje, na tumefanikiwa vizuri pale Jakaya Kikwete Cardiac Institute.